58.
Aya, so umesema 58 Flavor iko na wasanii wangapi unajua?
58. Asi inakwanga tu na AJ. Big Yasa anakwanga under nini kweli?
Zi.
Akwangi. Sinajua tu ni AJ na nani?
Big Yasa ni namba 8 if I'm not wrong. Yeah.
Lakini akwangi signed under ye. So sina kwanga tu BURUKLYNBOYZ tu si ni Emright na AJ. Kasi sijakosea.
Hao ndio wanajulikana, si ndio?
Na at least ni manager wao though. Hao ndo watu tunajua.
But then at the same time unaangalia impact ya MBOKADOBA na impact ya BURUKLYNBOYZ. BURUKLYNBOYZ iko na actually ni wase wengi.
Iko na wasee wengi.
Iko na Buruklyn, iko na One Nito Trip, iko na wasanii kadhaa, but naona AJ na Mright hawaja bring up hao wase wengine.
Wasanii kadhaa na kweli.
On this other side ukiangalia MBOKADOBA. MBOKADOBA sasa unajua kila msee ako mainstream.
Ameleta sasa naye enyewe mi najua 34 brick yote. Si ni nani?
Ona sasa. Wewe ni fan unajifanya hater.
Azi either way 58 is the flavor. But na get concept yako ni like kama una come leta hiyo nini yako yenye ina come through. Nacheki sasa hii mimi yenyewe kusema kweli mimi niko side ya 58 lakini najua Onlymo, najua Mauru Nyash ama ni Gwash.
Gosh.
Mauru Gwash.
Aya, wewe cheza cheza na maprops kwa vida.
HX utakaa hata hapo nisitraciwe. Editor.
Uko na maprops unatajara.
Najua Onlymo na nani? Onlymo na Mauru Gwash. 34 brick nani mwingine najua?
Kuna Onlymo, kuna Mauru Gwash, kuna Jlo,
Onlymo, Mauru Gwash. J-Lo. J-Lo.
kuna sijui kama Mr. Yako hapo but bado amekuwa brought up bado na Toxic.
Na Toxic.
Nani mwingine? Kapitani. Unajua Kapitani?
Noma. Ngori.
Ameimba Edo imepotea. Ameimba nini? Ni mamdihe ziko kwa mdihe panaguza guza kama haufiki maive.
Ziko kwa pana guza guza kama aufiki maibe.